Nzuri.
Jinako nani?
Jina langu Twizere Sentoke Patrick.
Twizere.
Ndiyo.
Twizere nani?
Sentoke.
Sentoke. Patrick.
Ndiyo.
Uko kabila gani?
Kabila yangu ni Mnyagusha.
Uko Mnyagusha?
Ndiyo.
Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Goma, précisément mu territoire ya Nyiragongo.
Goma, Nyiragongo.
Ndiyo.
Babako nani?
Babangu jina yake Sentoke.
Babako naye njo Sentoke?
Ndiyo.
Yaani uko na jina babako?
Ndiyo.
Anaishi wapi naye?
Anaishi ku village.
Ku village fasi gani?
Village yenye anaishi ndani ni pale Kibumba tu.
Kibumba?
Ndiyo.
Yaani mko ngambo mbili na babako Kibumba na we Nyiragongo?
Ah,
Au mwe wote ni Kibumba njo kunyumba?
Ni territoire moja tu.
Territoire moya. Aha, ulipatikana hapa aye?
Ilipatikana hapa saa vile porteur wa M23.
Ulipatikana?
Ilipatikana hapa saa vile porteur wa M23.
Porteur wa M23.
Ndiyo.
Porteur wa nini? Ulikuwa unabeba nini?
Mizigo ya M23.
Ulikuwa unabeba mizigo ya M23?
Ndiyo.
Unaiwa hapa kwenye huko wanapaita namna gani?
Hapana, hapa sipajui.
Haupajui?
Ndiyo.
Haujui hapa?
Hapa sipajui kabisa.
Ulitosha mizigo nini Nyiragongo?
Hapana, walitukamatia ngambo ya Bukavu, Bushwira.
Bali kukamatia ngambo ya Bukavu?
Bushwira, ndiyo.
Bushwira?
Na njo Bukavu tu, mu territoire ya Kabare.
Ulikuwa unakuya fanya nini Bushwira?
Bushwira tulikuwa natumika kazi za mikono, yaani aide maçon.
Ulikuwa unafanya kazi za mikono ya boede maso?
Ndiyo.
Unajua kujenga?
Ilikuwa kujenga mabloki. N'importe qui anaweza fanya ile kazi, juu haikuwaki na formule.
Njoo wakakukamata.
Njo wakanikamata.
Aha, balikukamata ubebe mizigo au walikukamata uingie kijeshi?
Walinikamata nibebe mizigo sababu walikuwa wengi, wakapenda wafike huku kwenye muko, ndio wakanikamata.
Balikuwa wanapenda wafike huku kwenye tuko.
Ndiyo.
Njo wakakukamata.
Ndiyo.
Aha, ulikuwa unabeba mizigo gani?
Nilikuwa nabeba mfuko ya sukari.
Mfuko ya sukari?
Ndiyo.
Kutoka Bukavu ti wapi?
Kutoka Bukavu mpaka mwezi milima za RUGEZI.
Mpaka mwa hii milima ya RUGEZI?
Ndiyo.
Mbona ulikuwa unasema wajui kwenye huko? Kumbe unajua kama huko RUGEZI?
Hapana, sipajui kwa sababu wakati sasa nilifika huku tulijua direction yenye tuko naenda ndani, mais tunatokea nyuma, mtu sazima hizi payua kama ni hapa.
Ah. Yaani wewe ulikuwa unabeba mizigo tu ya sukari, kisha sukari kuisha ukafanya nini?
Ndiyo.
Wakati balikunywa ile sukari ikaisha.
Mbo hawakutupatia juu tuikunye, ilikuwa kuwasaidia. Wakati sawa wanafikisha mzigo wanakuambia uende,
Maana na wewe ulifikisha mizigo RUGEZI bakakuruhusu uende.
wakatuambia twende.
Balibambia mwende wapi?
Mbo sasa tulifika RUGEZI, walituonesha aseme milima, wakatuonesha zile milima munaona huko FARDC na WAZALENDO, na hapa kwenye tuko umake ule ni adui yenu.
Ah. Ah. Ah.
Sasa mwende na muko munaenda mbele, hatupendi turudie nyuma. Na sisi tukawaza ke kama kwenye huko WAZALENDO au FARDC njo wenyewe wanaweza kutuokoa.
Ah. Ah. Ah.
Njo tukakuya hivi, njo tukakutanana na yeye.
Ah. Hamkuwa na silaha?
Hapana,
Hakuna silaha mlikuwa nazo?
hatukukuwa na kitu, tulikuwa hivi mains vides tu.
Mlikuwa mevide.
Ndio.
Mlimaliza siku ngapi pale RUGEZI?
RUGEZI hatukupamaliza siku, ilikuwa ma 14 ya le 22, le 18 njo wakatuachilia twende, njo tukafika pale kwenye tulikuwa kama njo Misakara, Tukapafika le 22, le 23.
Mm. Mm. Unasema au yabebaka silaha?
Hapana, siyabebaka silaha.
Je, niko nadanganya? Mbona niambia mlikuwa na silaha mbili?
Hakuna, hatukuwa na kitu.
Hamkuwa na kitu?
Ndiyo.
Mlifaa siku ngapi kutoka Bukavu mpaka Rugezi?
Tulifanyaka mwezi moya na juma mbili munjia.
Mwezi na juma mbili.
Ndiyo.
Bali wakamata mlikuwa wangapi?
Balitukamata tulikuwa ina affaire ya plus de 60 personnes.
Mlikuwa zaidi ya 60.
Ndiyo.
Mwe wote mlirudia?
Sie tulirudia mais kila batu wali juu balikuwa na regroupe kila groupe wasita wasita, wenye wanakutananisha mawazo na mashauri banaenda pamoja.
Njoo gisi mlikuwa nafaa.
Ndiyo.
Mwe wote mlikuwa mnaleta sukari?
Walikuwa na machakula za mingi za kuwasaidia munjia, sa vile mamuchele, mabunga, zile njo walienda wanatubebesha juu wakuwa wanaenda wanavikulia munjia.
Hivi sasa unafika hapa unaweza hitaji tukusaidie nini?
Bo, msaada yangu mie yenye naweza omba ni juu vike kwetu mu Nord Kivu hamuna amani, kama si possible mnaweza nisaidie niishi fasi kwenye kuko amani na niendelee tu na nitumike kazi zangu za mikono saa vile kawaida.
Na utumike kazi za mikono.
Ndiyo.
Hapana kutumika kijeshi.
Hapana, kijeshi siwezi weza.
Hauwezi weza na ulishaweza tangu Bukavu mpaka hapa.
Bo, ilikuwa force, ilikuwa saa vile violence, mimi sikuchaguaka ile.
Uko marié?
Ndiyo.
Kuna watoto ngapi?
Niko na watoto tatu.
Kuna watoto tatu.
Ndiyo.
Bibi yako iko wapi?
Bibi yangu tuna iko Munyiragongo tu kule kutuliwachaka Kibumba.
Iko Nyiragongo.
Ndiyo.
Bibi yako naye Mnyawisha?
Ndiyo.
Sawa. Hapa kama tunakupana kuleta ikupeleke sasa kunyumba itakuwa mzuri, wala ubakie huku kwetu.
Bo, leta ayo njo naweza amua, mais souhait yangu ni juu ndaweza onana na familia yangu tena.
Haona namba ya familia yako
Hapana, zilipoteaka munjia.
zilipotea, wewe hauna hata nimero moja mkichwa ya bibi yako, ya babako, ya mama, ya familia tu.
Tulikuwa na maagenda vike njia yenyewe walitupitishaka ndani ilikuwa mbaya mbaya, zikapotea, hatuna nazo mkichwa.
Mbona nisikie uko nasema Kifaransa, si unasoma we?
Ndiyo.
Uliishia masomo ngapi? Kama masomo ngapi?
Niveau yangu ni D6.
Uko D6 njoo unakosa hata nimero moya ya familia.
Ndiyo. Bo, ilikuwa ka imprévu, sikuwa nilijitayarisha juu nilikuwa najua que hatutaachana distance yapata hivi.
Kumbe unatudanganya?
Hapana.
Ndi, hakuna D6 mwanaweza saulika namba bibi yake au ya familia moya.
Hapana, mimi sizoe tumikisha téléphone sana sana.
Njoo ubandi yako sasa. Kimo yako asia uzoe kutumisha telefoni na uko nafaa makazi za mikono hawakulipaki.
Bo, wananilipaka niko na majukumu, dépenses ni za mingi.
Hivi sasa nani niko nakusaidia nazo?
Ni leta.
Leta.
Ndiyo.
Sawa, merci.
Sawa.
Sasa weye unasema balikukamatia wapi?
Ndiyo. Bukavu.
Kavu kule mteritwari ya Kabare.